Naam, karibu sana mtazamaji wa Bwigane TV, tuzungumze yale ya kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Stori kubwa ni kuhusiana na taarifa kwa vyombo vya habari ambayo imetolewa na kamati ya masaa 72 ya Ligi Kuu pamoja na shirika la mpira wa miguu nchini, shirikisho la soka nchini TFF, baada ya mechi kadhaa kuchezwa katika mzunguko wa 9 wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa maana ya NBC Premier League. Hatimaye kamati ya saa 72 imekaa vikao vyao na kuja na majibu, ambapo katika mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Ihefu, kamati imewafungia kwa miezi 6 kuingia viwanjani kwenye michuano yote ya TFF mashabiki wanne walioonekana kupitia video kwenye mitandao ya kijamii wakimshambulia shabiki mmoja aliyekuwa amevaa jezi ya klabu ya Yanga katika mchezo tajwa hapo juu. Hao ni mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ambao walionekana wakimsumbua ama wakimgasigasi shabiki wa klabu ya Yanga, na mashabiki hao ni pamoja na Hassan Khatib, Hamza Dafa, Patrick Shelukindo na Shaban Anga ambao walionekana wakimgasi aliyekuwa shabiki aliyekuwa amevaa jezi ya klabu ya Yanga. Na adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 47 kifungu cha pili ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Bodi imewataka mashabiki kujiepusha na vitendo vya vurugu na kupigana viwanjani ili kudumisha upendo na umoja michezoni. Lakini mchezo ambao unazungumzwa kwa ukubwa ni mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans ambao ulitamatika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 5-1, ambapo klabu ya soka Young Africans imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kuingia uwanjani kupitia mlango usio rasmi katika mchezo huo uliochezwa Novemba 5 katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia klabu ya soka Simba yenyewe imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la wachezaji wake kuchelewa kutoka kwenye vyumba vya kuvalia, jambo lililosababisha mechi hiyo kuchelewa kuanza. Ama mrusha matangazo wa runinga ambaye ni Azam, ambao ni wadhamini wenye haki ya matangazo ya runinga ya Ligi Kuu ya NBC, kucheleweshwa kwenye program zao, na hii ni kutokana na wachezaji wa klabu hiyo kuchelewa kutoka vyumbani kwa muda wa dakika 4. Lakini pia kama haitoshi, katika mchezo huo huo pia klabu ya soka ya Simba ilifanikiwa kupata bao moja katika ushindi ambao Young Africans walipata mabao 5-1. Katika lile bao moja la Simba, mfungaji akiwa ni Kibu Dennis aliyefunga dakika ya 9. Klabu ya kamati imemtoza Kibu Dennis faini ya shilingi 500,000 za Kitanzania kwa kosa la kushangilia mbele ya mashabiki wa klabu ya Yanga akiashiria kuwafunga midomo. Baada ya kufunga bao hilo, Kibu Dennis alipita mbele ya mashabiki wa Yanga akaonekana kama anataka kuwanyamazisha, hali iliyopelekea kamati kuamua mchezaji huyo alipe faini ya shilingi 500,000 za Kitanzania. Lakini pia Henock Inonga wakati wakishangilia bao hilo, Henock Inonga yeye alienda kushangilia mbele ya benchi la ufundi la klabu ya Young Africans, hivyo naye amepigwa faini ya shilingi 500,000 za Kitanzania. Na katika purukushani hizo, kocha msaidizi wa Yanga Musa Ndao yeye alionekana kujibizana na Henock Inonga wakati wa tukio hilo, naye ametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa hilo la kujibizana na Henock Inonga. Lakini pia alionekana kama wanarushiana maneno, kitendo ambacho kilitafsiriwa kwamba ametumia lugha ya matusi na hivyo ametozwa faini ya shilingi 500,000 na yeye. Lakini pia klabu ya Yanga, goalkeeper klabu ya Yanga Djigui Diarra naye ametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kwenda kushangilia ushindi mbele ya benchi la ufundi la klabu ya soka Simba baada ya mechi hiyo kutamatika na Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 5-1. Diarra alienda mpaka kwenye benchi la klabu ya Simba na kwenda kuwatambia akishangilia mbele yao, hivyo naye ameelimwa faini ya shilingi 500,000 za Kitanzania. Lakini pia kama hiyo haitoshi, basi kuna nyingine hapa ambapo ni mchezaji wa klabu ya Yanga katika mchezo uliowakutanisha Coastal Union dhidi ya Young Africans, mchezo uliotamatika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao la Clement Mzize. Katika mchezo huo Khalid Aucho alikutwa na hatia, alimpiga kiwiko mchezaji Ibrahim Ajibu wa Coastal Union, hali iliyopelekea mchezaji huyo kulimwa faini ya shilingi 500,000 pamoja na kufungiwa michezo mitatu. Lakini pia Coastal Union wenyewe katika mchezo huo wamelimwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la wachezaji wake kuchelewa kutoka vyumbani. Ambapo pia mwamuzi wa mchezo huo Emmanuel Mwandembwa yeye amefungiwa miezi 6 kufanya shughuli za uamuzi wa mpira wa miguu kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria 17 za mpira wa miguu, jambo lililosababisha Ashindwe kumudu mchezo kati ya Coastal Union dhidi ya Yanga Sports Club. Na katika makosa mengine ambayo kamati hiyo imetolea majibu ama imetolea hukumu ni mchezo kati ya Mashujaa dhidi ya Singida Fountain Gate FC, mchezo ambao ulitamatika kwa Singida kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 kule katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Mkurugenzi wa michezo wa klabu ya Singida Fountain Gate Ramadhan Swazurimo ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuingia katika eneo la kiufundi la mchezo tajwa hapo kinyume na masharti na kanuni ya 17 ibara 17 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Hii ni Bwigane TV, endelea kusalia nasi kwa ajili ya kupata updates mbalimbali za kimichezo zinazojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Ikumbukwe pia timu yetu ya taifa ya Tanzania iko kule nchini Morocco kwa ajili ya maandalizi ya kuikabili timu ya taifa ya Niger katika mechi dhidi ya Niger itakayochezwa Marrakesh kule nchini Morocco, na hiyo ni katika harakati za kufuzu kwa ajili ya kombe la dunia mwaka 2026, michuano ambayo itafanyikia kule bara la Amerika Kaskazini katika nchi za Marekani na Mexico. Lakini pia timu ya taifa ya Morocco inatarajiwa kuwasili nchini kwa ajili ya kujiandaa na mechi yake dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania, mechi ambayo itachezwa Novemba 21 katika uwanja wa Benjamin Mkapa itakapofika mishale ya saa 4 usiku. Hii ni Bwigane TV, endelea kusalia nasi kwa ajili ya kupata updates mbalimbali za kimichezo zinazojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Enjoy.